Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo tumekutana navyo huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na fununu za collab ambayo inakuja kati ya Harmonize na msanii kutoka Nigeria. Tunafahamu kwamba katika wasanii ambao wameshawahi kufanya kazi na wasanii wa Tanzania, basi moja kwa moja tunajua kwamba Davido alishawahi kufanya kazi na Diamond, na kwa kifupi tunaweza kusema kwamba Davido ni moja kati ya wasanii ambao wameinua game ya muziki wa Bongo Flava baada ya kukubali kufanya kazi na Diamond Platnumz katika wimbo wa Number One Remix, ambapo hapo ndipo chanzo cha kuiweka Tanzania kwenye map, kwenye ramani ya muziki wa Afrika ni ile Number One Remix ya Davido na Diamond Platnumz. Na kama unakumbuka vizuri, baada ya pale ndipo Diamond akaanza kuchukua matunzo ya Afrima na tunzo nyingine kibao kubwa kabisa Afrika, lakini pia hapo ndipo ambapo ikawa ni wepesi sana kwa Diamond kufanya kolabo na wasanii wengine wengi kutoka Nigeria kama vile Patoranking. Amefanya kazi na wasanii wengi tu wa kike kutoka huko Nigeria. Harmonize amefanya kazi, sorry, Diamond amefanya kazi na Iyanya na wengine wengi. Amefanya kazi mpaka na P Square by the way, katika nyimbo ya mdogo dogo mdogo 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 dogo nadhani kama sikosei. Kidogo inaitwa Kidogo Dogo. Yeah, moja kati ya track ambazo zilikuwa poa sana. Lakini ukiachana hayo yote tukaona kama amefanya kazi na Mr Flavour ambazo zilifanya vizuri sana kama vile Nana, umeona bwana. Lakini chanzo cha hayo yote ni yeye kufanya kazi na Davido. Lakini ukiachana na hilo pia wa Nigeria wamekuwa wakishow love sana Tanzania. Umeona eh? Hii ni kutokana na kwamba game ya mziki wa Bongo Flava imekuwa ikikua kwa kasi sana, na ni jambo ambalo wao wenyewe pia wameliona na wamekuwa impressed na wameona kabisa kwamba kuna jambo, kuna kitu Watanzania wana kitu. Kwa hiyo imekuwa ni kitu rahisi sana, yani imekuwa ni kiwepesi sana Watanzania kupata kolabo na Nigeria. Lakini pia tunaona Harmonize naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wameshawahi kufanya kazi na wa Nigeria, kama vile alifanyaga kazi na Yemi Alade back then, alifanya kazi na Burna Boy, alifanya kazi pia na msanii mwingine kutoka Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Skales ambaye amekuwa ni kama vile rafiki yake kabisa. Lakini ukiachana na hiyo na huyo pia ni kwamba Harmonize hivi karibuni amefanya kazi na Ruger, moja kati ya upcoming artists kutoka huko Nigeria ambao wanafanya vizuri sana. Lakini sasa habari ambayo tuko nayo leo ni kwamba huyu hapa ni miongoni mwa malejendari. Unaelewa kwamba kuna kama the way hapa Tanzania ilivyo kwamba kuna vizazi, yani huu muziki wa Bongo Flava una vizazi, kuna kizazi kipya, kuna new generation, alafu kuna hii generation mpya kabisa, yani upcoming. Lakini pia Nigeria napo pia kuna ile old generation ambao ni wasanii kama vile wakina Tuface Idibia, D'banj, P Square na wengine wengine. Alafu kuna generation iliyofuata baada ya wakina D'banj na wakina P Square, ndo hao wakina Davido, Wizkid pamoja na Burna Boy. Alafu kuna hii new generation ya Nigeria ambapo hapo utakutana na wakina Rema, Ruger, Asake na wengine kibao. Sasa ukizungumzia ile generation ya awali kabisa wakina D'banj huko, wakina Tuface, basi utawagusa pia P Square ni miongoni mwa wasanii ambao walishawahi kufanya vizuri sana katika mziki wa Nigeria au Afrika kwa ujumla, na mpaka sasa hivi of course wanafanya vizuri, lakini wa Nigeria wenzetu wana tofauti kidogo na Watanzania ni kwamba kuna muda wasanii wale wa Kongo wanaamua kuacha kidogo game ili hawa wengine nao wapya wapate nafasi ya kushine. The way ambavyo walivyofanya wakina Tuface, wakina D'banj na wakina P Square waliacha kidogo pia hawa wakina Davido nao pia wapate kushine, na hicho ndo kitu ambacho tulikiona wakina Davido bwana wakaanza kupata opportunity, wakina Wizkid wakaja, wakina Olamide, umeona eh? Hivyo ndivyo game ilivyokuwa inaenda, lakini na wenyewe nao pia hawa wakina Davido, Wizkid tumeona na wenyewe nao pia kama vile wameanza ku slow down sasa hivi, ndo tunaona hawa wakina Ruger, kuna hawa wakina Asake wanakuja kwa spidi sana, Rema anakuja kwa spidi na wasanii wengine wa kizazi hicho. Umeona hiki ni kizazi cha wakina wao wanaenda sawa na wakina Marioo sasa. Alafu hawa wakina Davido ni level ya wakina Harmonize. Umeona bwana eh? Ya, lakini sio kifedha wala kimafanikio, lakini ni level hiyo kwenye upande wa muda na experience ambazo wako nazo kwenye game. Lakini pia ukizungumzia old generation wakina Tuface hao na wakina D'banj ni wakina AY huku Bongo. Sasa Harmonize bwana inaonekana kwamba hivi karibuni anaelekea kupata kolabo na miongoni mwa wasanii wa kizazi hicho, yani unaelewa cha kwanza kabisa cha kule Nigeria kwenye upande wa music. Hapa tunazungumzia P Square. P Square bwana ni kama wakina Alikiba tu, umeelewa, kwa sababu Alikiba ni wa kitambo sana. Alikiba na Harmonize ni level tofauti, kwa sababu Alikiba ana experience kubwa. Alikiba na miaka almost 20 na katika game ya mzee, anakaribia miaka 20 katika game hii ya muziki wa Bongo Flava. Harmonize ana miaka 7 tu, umeona? Kwa hiyo kuna tofauti.
Kwa hiyo Alikiba na P Square wako sawa kwenye upande wa experience, lakini Alikiba na P Square na Harmonize wako tofauti. Lakini kuna hii issue ambayo tumeikutana nayo, tumeona kwamba kumekuwepo na ukaribu kati ya yule pacha mdogo wa P Square. Unajua bwana, P Square wako wawili ni mapacha, lakini kuna mmoja anaitwa Peter, mwingine anaitwa Paul. Sasa hapa tunamzungumzia Paul Okoye, ambaye huyu Paul Okoye bwana ni yule mwenye dread, ni pacha wa P Square mdogo ambaye tunaweza kusema kwamba ndio mwenye talenti zaidi ya kuimba. Umeona hawa jamaa ukiwaangalia, kama ni mtu ambaye umefuatilia P Square tokea zamani, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba huyu Paul ni mkali sana kwenye upande wa kuimba, yani ana melody, ana vocal kali, yani yeye amejiinvest zaidi musically kwenye upande wa talent ya sauti. Lakini yule Peter Mr P, yeye bwana ni mkali zaidi kwenye upande wa dance, na ndio maana hata nyimbo zao zote zile P Square ukiwa umeziangalia vizuri utaona kabisa kwamba Paul anategemewa zaidi kwenye upande wa kuimba, alafu Peter yule anategemewa zaidi kwenye upande wa kudance. Ukiangalia nyimbo zote Dumi, Alingo, kama ukiangalia Alingo utakuwa unaelewa kabisa kwamba okay, au kwenye wimbo kama vile Personally ni moja kati ya track ambazo Peter ameshine zaidi kwenye upande wa dance na ameonyesha jinsi gani ambavyo alivyokuwa yuko vizuri zaidi kwenye upande huo. Sasa yule ambaye anajua zaidi kuimba ambaye ni Paul, ambaye ni mdogo ndo Doto yule. Sasa huyu Paul bwana, tumeona kwamba ana ukaribu mkubwa sana na Harmonize, na hili wadau wa Bongo Flava hapo wameisanuka baada ya kuona kwamba Paul amemfollow Harmonize hivi karibuni, na Harmonize naye pia imebidi amfollow back Paul kutokana na kwamba inaonekana kwamba kuna vitu vinakuja hivi karibuni. So hawa ni wasanii ambao sio wageni kabisa hapa Tanzania, walishawahi kujaga kuperform, lakini pia wameshashirikiana na wasanii wengi tu hapa Bongo, kama vile kwa mfano unakumbuka P Square alifanya kazi na Diamond, lakini pia huyu Peter alishawahi kufanyaga kazi na Alikiba. Umeona eh? Alikiba bwana pia alishawahi kufanyaga kazi na Peter, moja kati ya track ambazo zilifanya vizuri sana Afrika Mashariki kutokana na hiyo collab. Lakini sasa this time around inaonekana kwamba inaweza ikawa ni fursa kwa Harmonize na yeye pia kupata opportunity ya kufanya kazi na msanii huyo wa P Square kutoka Nigeria. Inasemekana kwamba kundi lao kama vile waligombana tena, ila I hope kwamba wapatane kwa sababu I make sense mapacha alafu mnakuwa mzungumzi, ni jambo la ajabu kidogo. So kupitia page mbalimbali hapa Tanzania zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa hiyo hapa kuna page amekuja ameandika kwamba Harmonize featuring Rude Boy inakuja hivi karibuni kabla ya mwaka huu kumalizika. Kwa kuna baadhi ya page ambazo zinahusiana kwa karibu kabisa na Konde Gang wamekuja kuturipotia hiyo habari kwamba hivi karibuni kabla ya mwaka hujaisha kutakuwa na collab kati ya Harmonize na Rude Boy wa P Square. Tunamzungumzia yule Paul mwenye dread katika kundi hilo la P Square. Wadau hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na ujio wa kolabo hiyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, hawa wote kwa kweli ni mafundi wa mziki, wanaitwa Father Mdudu, amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu amesema bwana, haya sasa amemfollow, tunategemea kweli wafanye kazi. Kwa mtu amesema bwana, da bwana kweli unaumwa. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. We sawa ya hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako, unazungumziaje kuhusiana na ujio wa kolabo kati ya Harmonize na Peter wa P Square na Paul wa P Square? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata.